Yaani mimi nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba chini ya zidi ya miaka 33.
Zaidi ya miaka 30
33.
jini mahaba
30.
alikuwa anakuja kwa njia gani?
Yaani pale kitandani ndio alikuwa analala. Tulikuwa tunalala watatu.
Kitandani.
Ndio.
Mnalala wewe na nani?
Mimi, mume wangu na yeye.
Wewe na nani? Wewe na amani, wewe na amani. Wewe
Jini na mume wangu.
na mume wako. Unawaona wote?
Ndio.
Haya, tuambie mama.
Yaani ikifika wakati wa kuonana na mume wangu nafasi ile haipo.
Ukifika wakati
Wa kuonana na mume wangu ile nafasi haipo. Yaani imesilibwa kama simenti.
inakuwa njoo hapa mama, njoo hapa, hiyo jambo. Njoo hapa juu. Muone mambo yalivyo. Uwe na amani usilie. Uwe na amani mama. Uwe na amani. Umetokea Tegeta. Aha.
Ndio.
Yaani mkilala unaona mko watatu.
Tuko watatu.
Wakati mume wako anataka, nini kinatokea?
Yaani hapa haionekani kabisa njia.
Ni simenti.
Yaani ni hivyo hivyo.
Sasa mume wako akawa anasema nini sasa?
Ana la kusema ila tu alisema mwachie Mungu.
Anasema tumwachie Mungu.
Sasa wakati ona kwa hivyo, muda si mrefu anakuja ile blaza.
Anakuja huyo brother. Aha. Anafanyaje?
Anatenda kile kitendo kwa nguvu zote.
Ye. Aha.
Nikilala nikiamka naonekana yani nikiamka asubuhi nimechafuka.
Na mume wako yuko hapo.
Na mume wangu yupo miaka 20 na yani mume wangu hatuonani kimwili.
Miaka 20 hamuonani.
Ila sio anasema Mungu yupo tu.
Mume wako kila siku anasema Mungu yupo tu. Ni mateso.
It's affliction.
Kama walitumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua.
If they are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Kwa mmeoana miaka 20.
Hallelujah.
Yaani kanioa toka mwaka 87.
Toka 87.
88 ndo tukaanza mahusiano na huyu.
87 amekuoa, 88 ndio akaja huyu mwingine brother man. Brother anaitwa brother nani sasa? Sijui tumpe jina gani? Jini mahaba. Ndiyo mama. Baada ya huyo kuja ndio amkawa.
Spiritual husband.
Yaani ni kila siku ni yeye. Yaani nilikuwa yani alikuwa na desturi kwamba nikishakunywa chai tu.
Alikuja kwa njia gani?
Yaani usiku ilikuwa kama saa 8 hivi.
Alianza kuja usiku.
Siku hiyo anakuja, yani bati likafunguka, akanishika hapo.
Unamuona kabisa.
Akanishika hapo.
Ukiwa umelala.
Kunishika akaniambia mimi ndio mume wako. Huyu sio. Huyu ndio wewe, si wewe ndio mume wangu, mbona mimi kanioa huyu? Anasema sio, utakuwa mimi na wewe katika maisha yetu. Kweli bwana, ni kila siku ni yeye.
Kila siku.
Kila siku ni yeye. Ni kinywa chai tu ilikuwa yani mimi nasikia usingizi mzito.
Kinywa chai.
Naenda naoga maji, nikishaoga maji naingia ndani, kisha ingia najifungia kabisa na komeo. Nikilala huyu anakuja. Ni kazi moja tu. Sasa mume wangu ana
Mume wako anafanyaje?
usingizi wa aina gani mpaka saizi haamki? Anagonga mlango, akuta mlango umefungwa.
Au unajifungia peke yako, mume wako unamwacha?
Ndio.
Analala wapi sasa? Akikuta umefunga
Asubuhi hiyo, kama asubuhi, kama nikishakunywa chai naoga maji naingia ndani ya asubuhi, kwa kama saa 4 ndio ilikuwa muda wake, saa 4 ya asubuhi.
ile asubuhi
Ni hivyo hivyo. Sasa basi hali ikawa mbaya, nikawa mpaka sura ikageuka, nikawa mweusi.
ukawa mweusi.
Mtoto wa wifi yangu akaniambiaje, mbona shangazi unazidi kubadilika hivyo? Hebu twenzetu huko. Kwanza akaniambia hatuna mtoto mpaka leo, mpaka leo.
Na mlikuwa hamjapata mtoto mpaka leo. Aha.
Shangazi, mbona unazidi kubadilika, unazidi kuwa mweusi, kwani vipi? Nikamwambia mimi sielewi. Kwanza hata watu nikawa naogopa.
Watu na waogopa.
Mimi ni ndani tu. Akaniambia kama utaamini twenzetu kwa Mwamposa. Wapi?
Akasema kama utaamini twende kwa Mwamposa, twende zetu.
Twende zetu. Basi ile kila neno unaoliachiaga yani linanitachi mimi.
Acha kujinyonga. Nichukua hiyo kanga weka kwenye begi. Yani nifikia hatua ya kujinyonga mimi.
Ulifika hatua ya kujinyonga.
Basi siku ya kwanza nilipofika ni kama siku ya leo ambayo kukanyaga mafuta.
Ukaja siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Hivyo hivyo nikawa naendelea kula keki, kukanyaga mafuta, makongamano yote nikawa nafika. Mpaka kongamano ile la wanafunzi juzi hivi.
Ukaja.
Nikaja. Kuja yani hapa katika kinena hapa panawaka moto. Yani mwili wangu mimi wote ni kuwaka moto mpaka wanaume mimi walikuwa wananiogopa. Naweza nikatoka hapa nikashika sarafu ya shilingi 500 ningeenda dukani. Akaniambia, "Mbona hela hii na mbona ina moto sana?"
Ina moto hela.
Wewe ina moto sana wewe, mbona joto kali? Nikamwambia ndivyo nilivyo. Kumbe ndio yeye bwana ananifanya mimi yani wewe. Siku hiyo nilipokuja kwenye kongamano la wanafunzi nikapata mimi haja, nikaenda zangu kujisaidia, Nikajisaidia mimi yani ile kinyesi chepesi cheupe kama unga.
Kujisaidia.
Kama ule unga wa sembe.
Kama unga kabisa.
Nikasema hiki nini? Nikasema ndio kweli ninafunguliwa. Basi ile joto hapa kawa limeisha, mpaka mwenzangu anauliza, mbona siku hizi wewe huna joto kali kama zamani?
Mume wako.
Nikamwambia mimi sijui, naona nimefunguliwa. Ndio hivyo. Lakini nimepata mateso makubwa sana katika maisha yangu.
Baada ya kuja hapa na kufunguliwa, ule jamaa yuko wapi sasa?
Ameondoka. Tena siku alioondoka ni kongamano la nani hawa mwanamke na nani?
Na uzao wake.
Na uzao wake. Yani Alivyoondoka, yani usiku ulivyofika, kuoga maji tayari na mwenzangu kapaka mafuta na kuna mtoto mdogo tu naishi naye pale, paka mafuta, kulala.
Akaondokaje?
Sasa mimi nimekaa naye ile mafuta naanza kuomba tu. Sijaanza kujipaka. Yule kijana katoka pale kitandani kwa kasi zote.
Alikuwa kitandani pale?
Alikuwa kitandani.
Alikuwa atoki kitandani?
Alikuwa atoki kitandani, nikitandika yeye yupo.
Unamuona?
Na ndio namuona.
Uwe na amani, uwe na amani. Baada kalikuwaje?
Kafupi hivi.
Kalikuwa kafupi.
Basi nilivyokaa pale naanza kupaka yale mafuta, kakatoka force, kanipita hivi nageuka hivi. Huyu nani?
Unakaona kanapita?
Kanigeuka hivi. Alivyonigeuka vikapita kwenye ukuta, kachana kwenye ukuta cha katoka nje. Alivyotoka kwa hapo ile joto likawa limepungua na hali ile imerudi salama kabisa.
Uko salama. Ni kabradhameni lakini kafupi.
Kafupi. Mtoto hata mmoja. Sina mtoto hata mmoja. Mume wangu ni naye. Mtoto sina.
Mume wako yuko wapi?
Yupo tu nyumbani.
Anajua umekuja huku.
Anajua na yeye kila siku ananiruhusu kuja huku.
Anakuambia nenda. Na sasa hivi katika mahusiano yenu bado anaona shida ile?
Hamna.
Okay. Hallelujah. Usifanye mchezo.
Do not play.
Kila mtu anafikiria inakuwaje sasa. Leo unafunguliwa na wewe kwa jina la Yesu.
Today you will be delivered in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama, uko tayari kuzaa?
Yani sana tu.
Uko tayari sana. Haya, mwambie mume wako mwakani mtakuwa na mtoto.
Sio mtoto, sema watoto.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaamini?
Amini.
Amen. Nyosha mikono juu.
Oh, hallelujah.
Ai.
So Jesus.
Ana imani.
She has faith.
Nyosha mikono juu.
Lift up your hands, woman.
Baba, asante kwa sababu mkono wa giza umeharibiwa na mkono wako umemponya mwanamke huyu. Aachwa kirahisi, anaachwa kirahisi sana. 1, 2, 3. Toka kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Nyosha mkono wako juu mama.
Lift up your hands, woman.
Umefunguliwa tumbo lako. Mume wako amefunguliwa. Nenda. Wote sema tayari.
All of you say it's done.